Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewaelekeza watendaji wa mifugo wa wizara hiyo kurekebisha mwongozo wa mnada ili kuruhusu shughuli za huduma kuanza saa 1 asubuhi badala ya saa 3 asubuhi, kwa sababu huduma kwenye mnada ukiwemo wa kimataifa wa Pugu zinaanza saa 3 asubuhi, jambo linalowapa wakati mgumu wafanyabiashara katika utekelezaji wa shughuli zao zinazotegemea mazao yanayotokana na mifugo.
Kero ambazo zimekuwa ni sugu hapa ni pamoja na ukuta kuzunguka eneo hili la mnada, kazi ambayo imekwisha kuanza lakini imekwenda kwa kusuasua sana. Nimemwelekeza mkandarasi, mkataba wake unaishia tarehe 2, afanye anavyoweza kufanya. Sisi kufika tarehe 5 tutakuja kuona hapa maendeleo ya ile kazi, aje kutukabidhi tu kazi yetu, ili mifugo inayokwenda na kupotea katika eneo hili kwa sababu ya ukuta, kwa awamu hiyo ya kwanza nimewaelekeza wafanye kazi hiyo usiku na mchana. Tunachotaka sisi ni kuona maendeleo ya ile kazi yanakwenda kwa haraka sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa muda mrefu ni juu ya hii vipaa. Tulishatenga pesa na tayari mkandarasi ni huyu hapa tunaye. Nimemwambia aondoe hili paa haraka, nimempa muda wa wiki 2 awe amemaliza kumaliza hii kazi, na amenisikia. Aifanye kazi hiyo kwa haraka usiku na mchana, kabla ya mvua za vuli hazijaanza, hapa pawe pamesha kwisha. Akayatafute mabati yalipo. Sisi tulishampa mkataba na anajua kwamba hatuna matatizo naye juu ya swala la pesa. Atoe hayo mabati machakavu, asugue, aondoshe kutu, aweke mabati mapya ili kusudi tuepukane na kunyeshewa mvua na mifugo iepukane na kunyeshewa mvua. Nadhani hilo tumeelewana. Jambo la tatu hapa lililokuwa kero kubwa ni maji. Maji yalikuwa kero kubwa sana. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mradi mkubwa wa maji ya Pugu umekamilika, na sisi hapa mnadani tumeletewa maji pia vile vile. DAWASA wameshayafikisha hapa maji. Mara ya mwisho nilipokuja hapa nilimpigia mkurugenzi wa DAWASA, wale waliokuwepo waliniona, yameshaingizwa maji hapa. Ninamwelekeza mkurugenzi hapa msaidizi, nimeambiwa kwamba bili inayohitajika ili maji yaweze kunyweka hapa ni shilingi milioni 4.5. Ndio tayari mabomba yao yameenea hapa. Jambo hilo nakupeni wiki moja tu, maji yao yanatoka hapa ndani. Serikali haiwezi kuwa inafanya mambo makubwa ishindwe kulipa milioni 4.5 ya kuunganisha maji humu ndani. Kwa hivyo hilo mkurugenzi, leo tunazungumza ni Alhamisi, mpaka Alhamisi ijayo mimi nitazungumza na DC, na DC kwa sababu ana vyombo vya kutosha atatuambia kwamba hapa maji tayari mabomba yanaonekana na wadau wanakunywa maji safi na salama ndani ya mnada wa Pugu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne ninalolikumbuka hapa limekuwa ni kero kwa muda mrefu ni swala la taa usiku na wakati mwingine hapa pamekuwa na giza nene sana hapa. Nimeambiwa kazi hii mkuu wa mkoa aliiacha kwa halmashauri, na sijajua mkurugenzi umejipangaje juu ya kuweka hizo taa, na wewe unapata pesa pia vile vile hapa, na katika mnada unaotupa pesa nyingi ni huu hapa. Sasa utuambie kama wewe hutaki hiyo hela, sisi tuikusanye yote ili tuwekee taa, tuambie tu.
Mkuu, naitaka mpaka ifikapo wiki ijayo nikirudi leo ofisini na kwenda kupata mahitaji ya fedha.
Ehe. Ndio. Njoo hapa wakusikie. Njoo usimame hapa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, niahidi mbele yako kwamba ninapotoka hapa kurudi ofisini wataniwasilishia makadirio ya mahitaji au gharama ya fedha kwa ajili ya hizo taa. Naomba niahidi mpaka wiki ijayo patawaka taa mahali hapa.
Naibu Waziri huyo amesema lengo la ziara hiyo ni kuangalia utekelezaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo kukagua ujenzi wa uzio unaozunguka mnada huo pamoja na kupokea na kushughulikia kero zinazowakabili wafanyabiashara. Kwa mujibu wa Ulega, mwongozo huo uliwekwa saa 3 kutokana na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao wanaweza kufanya ujanja na kwenda na mifugo katika minada kisha kuondoka nayo kwa kisingizio cha kukosa wateja ili kukosesha serikali mapato.
Liko jambo hapa linalohusu watumishi na vile vile muda wa biashara, au sivyo jamani? Muda wa biashara. Kwa nini mtumishi wa serikali anafungua ofisi saa 3 wakati biashara yake inataka saa 1 asubuhi awe ameanza kazi, au sivyo?
Kuuliza hilo.
Mifugo hoye!
Waziri ni samani.
Nalijua hilo jambo, usipate tabu.
Uliza hapo akaniuliza ni sheria Alivyonijibu mbona tujibu hivyo sasa wale kama
Uko utaratibu uliwekwa huko mwanzo, uko utaratibu uliwekwa mwanzo, tuvute subira. Wanasema utaratibu au mwongozo uliokuwa umewekwa humu minadani, kazi ianze saa 3 mpaka saa 9. Wakasema sababu yao ni nini? Wakasema moja ya sababu, wafanyabiashara baadhi yao si waaminifu. Anaweza akaja na mifugo hapa akafanya ujanja ujanja, akaishia huko huko, akasema hawa hajauza, anaondoka nao. Kwa hivyo kuna ile hali ya kupoteza mapato ya serikali. Lakini vile vile walileta sababu wakati ule nilipokuja hapa mwaka uliokwisha kule nyuma, ya kwamba ni huduma za kibenki. Kabla ya saa 3 huduma za kibenki zinakuwa hazijaanza. Hizo ndio sababu zao walizoleta. Sasa mimi nataka niwaambie, na unanisikia hapa mkurugenzi msaidizi na mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu na wewe unao watu wako hapa, na kamanda wa vikosi vya STP yuko hapa, ja hapa upo, njoo hapa bwana, hapa. Mimi ninaelekeza serikali ya awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan, moja ya jambo kubwa inalotaka kuona ni kwamba biashara zinashamiri. Watanzania wafanye biashara, wafanye kazi na walipe ushuru. Kweli si kweli jamani? Kwa hivyo mazingira rafiki na rahisi ya biashara ni lazima yaelekezwe na yaonekane, na watu wafanye biashara bila tatizo lolote. Ingelikuwa inawezekana watu kufanya biashara usiku kucha mchana kutwa, usiku kucha mchana kutwa, tungelifanya hivyo, si ndivyo hivyo jamani? Kwa sababu tunataka tuzalishe mali, tunataka pesa, watu wapate uchumi. Mimi nawaelekeza wataalamu wangu, rekebisheni huo mwongozo, shusheni muda chini wa watu kuanza kufanya kazi hapa, na vikosi vyetu vya ulinzi na usalama hapa, jipangeni. Jipangeni kuhakikisha kwamba kazi ianze mapema. Wako watu wanataka wachukue mbuzi anunue akakate nyama choma kule, anaenda kutengeneza supu. Sasa mtu aliyelala na pombe zake ameamka na hangover, wewe unaenda kumtengenezea supu saa 6 hadi saa 7, inasaidia nini hiyo? Kwa hivyo mnawakosesha Watanzania biashara kwa sababu tu ya kuto kujipanga. Na dunia ya leo tumerahisisha, kuna mawakala, si lazima benki, mawakala tu, alimradi usalama upo. Kwa hivyo mkuu wa kikosi hapa na Injinia Kilo, kwa niaba ya mkurugenzi wa masoko naelekeza, shusheni muda, ongeeni na watu wa mabenki, mawakala hapa, kazi ziwe zinafanywa kuanzia saa 1 asubuhi. Shida iko wapi? Polisi tunao, polisi wako hapa na wana weledi, wana uwezo, lakini vile vile meneja wa mnada na mkurugenzi, tengenezeni kama shida yenu kubwa hapa.
Ninyi hamuamini, wako watu wasiokuwa waaminifu. Tengenezeni tu, hata kama ni sungusungu. Wenyewe hawa wanajuana nani mkweli nani mwongo. Tengenezeni vikundi hapa vya ulinzi na usalama visaidiane na polisi, na polisi wana uwezo mkubwa sana wa polisi jamii kuzunguka ili eneo tu la mnada hapa, patashindikana kitu.
Sababu nyingine ni upatikanaji wa huduma za kifedha kwa muda wa kuanzia saa 1 asubuhi. Hata hivyo, Ulega amesema kitendo cha huduma hizo kuanza saa 3 badala ya saa 1 inasababisha Watanzania kukosa biashara kwa wale wanaotegemea mazao ya mifugo.
Fanyeni hivyo ili kazi zianze mapema, zifanyike mapema, biashara ishamiri, tukusanye ushuru. Mimi nataka nione ushuru unapanda hapa kwa sababu ya biashara kuwa imepata. Sasa hili jambo nikija kukagua hiyo wiki moja mbili juu ya hii miundombinu ya mabati, juu ya miundombinu ya ukuta, maji na taa, nataka nitakuja saa 12 asubuhi na DC nione biashara zile zimeanza hapa saa 1 asubuhi, kwa sababu mazingira mengine yote, wewe ni mtumishi wa serikali. Jamani, hii biashara ya kusema lazima niingie ofisini saa 2, hiyo ni namba tu. Hiyo ni namba tu, tulikubaliana tu. Wewe unaweza ukaingia saa 1, saa 8 biashara imekwisha, ukarudi nyumbani kulala na mumeo au mkeo, au sivyo jamani? Ukaenda kufanya na kazi zako zingine. Kwa hiyo kuna shida gani? Hakuna shida yoyote. Kwa hivyo ni jambo la kuamua tu. Sasa kama wadau wetu wanataka biashara iwe inafanyika mapema, ninyi kwa nini mwapeleke mpaka saa 9 jioni? Hakikisheni mnaianza hii biashara mapema ili mmalize mapema, watu waingize nyama huko masokoni, waendelee na shughuli zao, mnakutana kesho asubuhi tena. Ili tumeliweza feri pale, mkurugenzi. Feri watu wanafanya biashara kuanzia saa 11 alfajiri. Kweli si kweli? Mkuu wa wilaya, si ndivyo hivyo? Feri tunaanza saa 11 alfajiri. Tofauti ni iko wapi? Kama feri saa 12 watu wanafanya udalali pale na biashara zinafanyika sokoni Kariakoo na kwingineko, Tandika, Stereo, wapi, saa 10 ya usiku watu wanafanya biashara. Ilala ukenda nazi zinauzwa pale kuanzia saa 8 za usiku. Kwa nini nyinyi bado mna mindset za kizamani jamani? Kwa hiyo nasema fanyieni kazi jambo hili haraka sana. Mkurugenzi, wewe imarisha hapa, taa ziwepo za kutosha. Ongeeni na watu wa mabenki. Mawakala wanataka hela, mawakala wanataka hela. Wakala aliye serious atakubali, kwa sababu Yesu anachotaka apate pesa. Kazi kubwa unayo wewe polisi, imarisha ulinzi hapa, imarisha ulinzi, weka vizuri. Na hapa liko jambo limezungumzwa, kamanda, wanalalamika wadau wako, wanasema unao watu wanakaa muda mwingi sana hapa, na wao wamekuwa kama wauza mbuzi sasa, yaani na wao wamezoeleka. Kwa hiyo lugha imefanana, na askari hatakiwi kufikia hatua hiyo. Askari anatakiwa akionekana, anaonekana mzee kaingia. Sasa hapa inaonekana labda askari wetu wana bageni. Sasa kama wana bageni, hiyo hatari mzee. Fikisha kwa viongozi na mimi nitazungumza nao viongozi. Tuboreshe hilo jambo. Tuboreshe hilo jambo. Tunachotaka sisi ni uaminifu. Tunachotaka sisi ni uaminifu, na matumizi ya nguvu ni katika utendaji wa kipolisi. Kwanza lazima mjue wananchi, wewe ukiwa hauna tatizo askari hawezi kukuharasi. Umeelewa vizuri eh? Lakini wewe ukiwa mtata utamlazimisha askari afanye vile alivyofundishwa. Na huyu askari hakufundishwa kukubembeleza wewe. Umeelewa vizuri? Ukiwa wewe ni mhalifu, huyu jamaa hajafundishwa shughuli ya kukubembeleza.
Kabisa. Ile kukutomasa tomasa, hiyo hajafundishwa. Yeye amefundishwa wewe ukiwa mkaidi, ana namna zake za kushughulika na mtu mkaidi. Kwa hivyo na nyinyi nawahusia ili msiingie katika migogoro na askari wetu. Jihadharini. Ukiona kama amekufuata anataka maelezo yako, kuwa mpole. Ukiwa mhalifu ndio utaanza kuogopa. Lakini wewe kama sio mhalifu, mimi hapa naibu waziri nakwenda huko barabarani, trafiki ananisimamisha gari yangu, namwambia dereva weka pembeni, nimsikilize, unasemaje kamanda? Au bwana, unajua mheshimiwa hivi na hivi, akinijua akinisikiliza, tukielewana, ndio kwanza ananipigia na saluti na ananiacha naenda. Lakini mimi ningelifanya ukaidi, labda huko mbele kuna bomu, huyu alikuwa anataka kuniokoa, kwa nini mimi nimfanyie ujeuri? Ninasimamisha, naweka gari yangu pembeni, namsikiliza, ananiokoa, ananiambia mheshimiwa, usiende kule, pale mahala kidogo sio salama. Si ameniokoa? Ningelifanya ukaidi. Kwa hivyo sikilizeni bwana, fanyeni kazi zenu kwa kufuata sheria. Asante sana.
Ulega ambaye ni mbunge wa Mkuranga ametoa maelekezo hayo Alhamisi Agosti 26 wakati alipotembelea mnada wa kimataifa wa Pugu akiambatana na watendaji wa sekta ya mifugo.